I think Ndolo can do better. Kwa hii mission ya kutafuta Champe na Elvo, Ndolo can do it better. Huyu jamaa aogopi kifo. Ukuwe police, ukuwe nini, aogopi. In fact, congratulations Mr. Ndolo. Mimi ni akupongezi zaidi. Kuna haja ugope mkora. Huyu jamaa ni mkora. Hata angefaa atoe ID yake. Angefaa atoe ID yake tumuone yeye ni nani. Na tena Tom kaa chini. How? Where? Hata kama ni wewe ni senior. Unamwambia OCS akae, unamwambia DCI akae chini. Hiyo ni ufala bwana. Hata mimi siwezi kubali kitu kama hiyo. Hata kama wewe ni OCS. Sasa unaniambia nikae chini as who? Nimekubali OCS ni kubwa kuliko DCI. Lakini huwezi kuja hapa unaniambia nikae chini. As who? Najua amepanic. Lakini sasa wacha nikuelezee kitu ambayo nimeona hapa. Mambo imechacha hapa. Unajua Tom is a DCI and is now ni kama bad spirit imetoka kwa Tom. Sasa Tom ako vizuri sana. Lakini Tom usidhubutu kuungana na huyu jamaa. Huyu jamaa ni gaidi, anaua watu. Ni ukiungana na yeye atakuregeza kwa ile dhambi ulikuwa unafanya kitambo. Atakuregesha huko. Manake atakwambia hapa kuna pesa, tufanye hivi na hivi tupate pesa. Nini imefanya macho yangu? Tufanye hivi na hivi, tufanye nini? Tupate nini? Tupate pesa. So mimi na kuomba tu. Usidhubutu kuungana na huyu jamaa. Manake ukiungana na huyu jamaa, it's going to be very, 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 very more worse. It's going to be very, very worse. I don't know the reason why Ndolo, why Senior Dave hapendi Ndolo. I don't know. Ndolo is a proper man. And I'm telling you, Ndolo angepatana na wale mavijana, I think Ndolo angewanyonga mbaya sana. Ndolo angewanyonga mbaya sana. I think the mission, Fred's mission there at home, ilikuwa succeeded because of Ndolo. Because of Bembelezi. Mimi nilikuwa naomba. I was requesting, if possible, Senior Dave, fanya kazi na Ndolo. Tafadhali, toa Champe hapo. Hata ukifanya kazi na Ndolo na Elvo na Elvo na nani ama sio kama hata kama sio Elvo. Ukifanya hata kazi na Ndolo na Collins, mambo iko tu sawa. Ungana na Ndolo, umtafute au vijana. Mimi naamini Ndolo. Ndolo unajua anakaa kama mtu ambaye retire from KDF. He look like someone who retired from KDF. Because akona courageous ingine ambayo sijana mtu akiwa nayo. Mtu agopi bunduki, agopi kifo, kichwa yake ni ngumu. Now we need people like that. But mali imefika, naona huo OCS akifukuzwa kazi. According to me venye naiona, huyu OCS naona kama atafukuzwa kazi. Kwa sababu gani? Mambo yake imeanza usicheze na media people. Media. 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 Usicheze na media. Usicheze na content creators. These people will expose you. Tulikuwa tunashangaa. Sasa huyu jamaa moja ako kwa Senior Dave. Jamaa moja sasa ako kwa Mazuri. Na anakuwa exposed na deals zake zote anafanya. This mean huyu jamaa siku yake imefika. Siku yake imefika Na kitamramba soon. Mimi niliambia nyinyi, day a day itafika huyo OCS anajiita OCS atarudi kwa Senior Dave kuomba msamaha. Hiyo ninakwambia daylight today. Lazima atakuja kwa Senior Dave kuomba msamaha. Andika hapo chini. Hiyo lazima itatendeka. Hiyo naye ni lazima. Hiyo naye ni lazima. Manake Senior Dave si mtu wa kucheza naye. Mimi nakwambia Senior Dave si mtu wa kucheza naye. Lazima utakuja kuomba msamaha, my good friend. Hiyo itakuja kama kazi yako imeshaharibika. Na utakuja kulalamikia Dave, umeniharibia kazi. Unataka usaidizi. Mambo yako itakuwa umekwisha. Because saa hii umeanza kutambaa kila mahali, unaonekana na bunduki na wakora kwa msituni msituni. Wewe ni OCS gani anafanya kazi kwa msituni? Wewe ni KDF. Mambo ya OCS anafaa asinde kwa ofisi. Unaelewa baba? Kwanza mimi siwezi kukuita mkubwa yangu. Hiyo ni ufala. Mimi kwanza mkubwa yangu mahali nafanya kazi, mkubwa yangu ni Msomali. OCS mahali nafanya kazi, OCS ni Msomali. Sasa we my friend, mambo yako naona itakoma soon. Ndolo John Senior Dave. Thank you people for subscribing my YouTube channel. Continue subscribing, like this video, ifikie watu wengi. Lakini huo OCS mimi najua siku yake inafika soon.